Oho.
Ah.
Vipi ndugu yangu?
Karibu baba.
Kama kawaida.
Asante baba, mimi nipo.
Ah, sasa nimekuja na shida na wewe.
Twende ofisini basi.
Ah, fundi Mangungu.
Karibu baba.
Bwana ndugu yangu, bila kuchelewesha muda.
Ehe.
Nimekuja bwana, nahitaji unitengenezee kile kidude kile. Kile ambacho anachowekea mtungi wa gesi.
Ah, jiko la gesi. Ah, okay.
Nini? Umo umo. Si unajua tena? Wanakiita meza ya jiko umo umo.
Meza ya jiko.
Unajua tena nyumbani kule kukaa kupinda pinda mgongo gesi kuweka chini, mimi kukaa chini siwezi.
Mbaya ile.
Kwa hiyo naamua mambo yangu nimalize hapa hapa juu. Kwa hiyo sasa nahitaji kujua kwamba utanitengenezea kwa shilingi ngapi ndugu yangu?
Ah, kwanza baba hiyo kazi imekwisha.
Ndio.
Inapo tunavyoongea ishaisha muda.
Ishaisha tayari.
Yaani imeisha muda. Na ile mara nyingi sana nafanyaga 150,000.
150,000.
Ai, baba hiyo ina mbamba.
Fanya basi baba kidogo. Unafanya kama unijui, punguza kidogo.
Tufanye laki na ngapi? Tufanye 130,000.
130. Na mimi ndo nilikuja nayo hiyo. Sasa ndugu yangu hilo limeisha.
Ndio.
Sasa mimi sina keshi. Kitu ambacho nataka nikifanye, nihamishe nikutumie katika simu yako. Sasa sijajua kama kutoka kuna tatizo.
07 06 06.
Ngoja kwanza baba.
Ah. Ah, baba tunajua tena. 06 94 98.
06 94 98 94 85.
98 94 alafu 85. Yeah.
Sawa.
Mangungu. Kwa hiyo baba haina shida. Hilo limekwisha.
Haina shida ndugu yangu, mimi nakutegemea.
Limekwisha hilo baba.
Najua kazi zako hazina mbambamba.
Ah we. Mimi baba sio babaifu.
Baba kwa lini?
Baba siku tatu.
Siku tatu. Basi sawa, haina shida hiyo.
Linaisha hilo siku tatu.
Shemu huyo.
Mbona mwenyewe umetulia hapa?
Nipo, habari yako?
Safi.
Karibu, angalau hata upumzike, maana ilijua. Maana mimi mwenyewe hapa nilikuwa nazurura, nikaona sasa hapa nitafute sehemu angalau kwenye kivuli kidogo niweze kupumzika. Kama unavyoona ilijua linavyowaka sio mchezo.
Kabisa.
Kwema lakini.
Ah, kwema jua tu kwa shemeji yangu.
Unatokea wapi?
Kutoka zangu huko kwa kijumbe. Si unajua tena.
Sasa shemeji na wewe, wewe ungekuwa unachukua hata bodaboda. Wenzio wakina Fatuma Binuko waga wana pikipiki zao. Wenyewe wanasema nina bodaboda wangu, umeelewa sijui. Kwa hiyo ukitaka kutoka unampigia simu, "Halo, bodaboda uko wapi? Njoo nifuate." Anakufuata. Wewe hutaki kutembea tembea na uzuri huo, utakuja kuwa mweusi bure.
Na maisha basi shemeji yangu. Hapa yenyewe nina kiu balange basi japo jelo nikanywe soda.
Yaani jelo ya soda? Ise shemeji bwana. Shemeji bwana nitia hii bwana. Mtoto mzuri kama wewe unaombaje jelo?
Mimi jelo shemeji yangu inanitosha. Yaani shida yangu tu ipo ziko kidogo basi.
Je. Wacha we. Sawa. Sasa nisikilize. Mimi shemeji yangu nakupa hela ya soda. Mimi sikupi jelo. Ila nakupa hela ya soda. Zingatia hapo neno hela ya soda.
Ya soda.
Yaani ukanywe soda. Shemeji bwana. Shemeji, hii hapa. Hii 5,000 ya Kitanzania kama atai shemeji yangu.
Yaani 500 na 5,000.
Sio shida zangu hizo bwana, nishavuka huko. Wenyewe watoto mjini wanasema sijalogwa. Sina baya.
Hujalogwa shemeji yangu. Haya bana, asante nashukuru.
Sawa, sasa shemeji, unajua mimi leo niweze kuzungumza tu ukweli. Unaelewa si? Kwa sababu na siku nyingi sana waga kuna kitu kinakaa katika mtima wangu nashindwa kukuzungumza, lakini nimeona leo niweze kuzungumza kwako wewe. Alafu kuhusu hiyo hela wewe usijali. Mimi shemeji ninafanya kazi nzuri sana ambayo inaonipa pesa. Mimi kwa nikikusanya kwa mwezi mimi naingiza 30,000. Siku nyingine labda biashara imekuwa nguvu hivi labda 15,000. Kwa hiyo kuhusu hela mimi hela ninazo. Sio shida zangu hizo. Sasa shemeji, ni ukweli bwana mimi nakupenda. Yaani nakuelewa sana.
Na nilikuwa natafuta siku ya kuweza kukuambia ukweli. Naona siku ya leo imekuwa siku nzuri. Tumekaa hapa sehemu ambayo tulivu, japokuwa watu wanapita lakini na habari zao. Nikuambie hili neno. Mimi naomba uwe mpenzi wangu kwa kweli. Moyo wangu umekupenda sana. Yaani nimetokea kuvutiwa na wewe kwa muda mrefu sana. Naomba tu unielewe kwenye hilo shemeji. Na hiyo 5,000 nilokupa sio kitu. Mimi nitakupa zaidi ya 5,000. Kwa sababu ninamiliki kazi na unipa hela mjini.
Sasa shemeji, nimekuelewa. Hamna shida. Sema nini? Nawahi hapo kidogo. Tutaongea baadaye. Kwa kuwa na amani shemeji.
Kwa hiyo yani nitulize moyo wangu.
Wewe tulia, usiwe na mapepe.
Ai shemeji, ona kidogo basi.
Acha bwana. Ngoja mimi niende.
Kweli shemeji? Sawa. Kwa hiyo nitegemee mazuri.
Wewe usijali.
Shemeji we. Yaani shemeji yangu huyu mimi mwendo tu. Yaani ule mwendo anapotembea mtoto anatembea vizuri, ananata, ananata. Sasa yule akikubali kuingia katika anga za kiweba, Mramba lips and some boy, mtoto yule mzee wa kujikuna hapa. Jamani, nitampenda. Sasa hapa.
Mwana mama bibi. Yes. Mamangu. Kumekucha. Jua limeshaenda hilo saa 6 saa 7 nimeona sasa mwanaume njaa inanitafuna. Sasa mke wangu mimi ndo nimerejea hivi. Kama unavyojua tena mume wako tena mtu wa kula sana, mtu takiwa jembe lile lishibe. Bwana. Ndio uzuri. Kwa sababu unajua ile kazi mke wangu ngumu sana ile. Unasikia? Ile kazi ni ngumu. Unapambana na watu aina mbalimbali mama. Unaona? Kwa hiyo nikaona sasa hivi muda ushafika, jua hilo lishaenda. Takiwa nile nishibe mke wangu, wewe unavyojua kukaanga pilau, unavyojua kukata kachumbari. Najua kabisa mke wangu yule wewe unatisha.
Na wazimwe. Umeacha shilingi ngapi humu ndani? Mpaka uje ukute chakula.
Sasa mke wangu hapo unaponiambia mimi nina wazimu. Yaani mke wangu unanithibitisha kwamba mimi za mwamwa. Unaelewa? Ama kweli mimi sio za mwamwa. Ila sasa wewe unatakiwa mimi unijali kama mume, mke wangu, unasikia? Unijali kama mume kwa sababu kwenu mimi nimetoa barua. Nimeandika barua ya pesa kabisa. Nimekuchukua wewe uje kuniheshimu na kunipikia. Unaona? Wajomba zako, shangazi zako wananijua, wanajua kabisa yule mwanaume amemchukua mwanamke yule, mtoto wetu, na mwanaume yule rijali yule.
Yaani wewe unatoka hapa unaenda kuzurura huko unakozurura, hujaacha chochote humu ndani alafu unakuja unaniambia chakula.
Nimeacha nini? Yaani unataka uniulize nimeacha nini? Kwamba sijaacha kitu. Mke wangu sijaacha kitu.
Wewe zimo kweli kichwani wewe. Unaponiuliza kwamba hujui humu ndani umeacha nini, hujui au?
Itakuwa sijaacha eh? Sasa mwenyewe nikajipa imani nikija hapa nitakuta pilau mke wangu umelikaanga. Kumbe nilivyotoka vile nimetoka empty, sijaacha kitu mezani. Wauni wanasema kodi ya meza. Sijaiacha. Da. I say. Usiniangalie kwa hasira hivyo mke wangu. Unavyoniangalia kwa hasira unanichanganya mimi. Unasikia mke wangu? Nakupenda mimi. Sasa cha msingi nilichokiona mimi, unasikia bibi? Nikachukua nani chips. Ndio uzuri au chips kavu. Unakula?
Kuendaga huko bwana wewe. Nyoko, nenda bwana.
Haya basi ngoja nifuate sawa? Usiwe mkali mama, ukiwa mkali unanitisha hivyo. Ni mume mama, eh? Mkali huyo. Leo mkali. Mama yangu bwana, mimi nimeona kama matani hapa. Sasa mimi lengo langu najua unipe majibu ya lile jambo langu lile. Kwa sababu ukinipa majibu ukinikubalia, chips hizi mchezo mdogo. Chips mchezo mdogo.
Wewe baba umekosa haya kabisa wewe.
Alafu wewe na mume wangu si marafiki?
Marafiki gani wewe? Wewe yule kwanza muangalie mwenyewe yule. Yule akili zake unajua haziko timamu. Yule akili zake haziko timamu. Mimi amekuwa rafiki yangu tu lakini yule akili zake haziko sawa. Umeelewa? Yule ana ugonjwa yule.
Na sio jitambui. Sasa naomba utambue kuwa sikupendi, sijawahi kukupenda na sitakuja kukupenda. Sijui unanielewa? Muangalie pale.
Ah, kidume nimelambwa kibao. Baridi, baridi, baridi. Watoto. Watoto. Mara ulilala.
MZEE wa nyumba kumi. Naona ndo narudi sasa.
Ah, mamangu ndo narudi kule nilikuwa foleni. Foleni nakwambia viazi watu wanapenda.
Kwa hiyo kuanzia saa 7 mchana mpaka sasa hivi saa 2 usiku. Ulienda kununua Dubai hapo?
Mamangu si nimekwambia foleni.
Kimya. Sasa nisikilize. Huo ujinga wako na upuuzi unaofanya huo. Nenda kaendelee kumalizia huko. Ayafanya wewe.
Kuwa hivi.
Nenda bwana. Nikwambia na shida na chips mimi mbwa wewe. Yaani wewe kahaba wewe. Wewe nitakuja nikuue wewe.